Na sasa unatazama Mwanga wa Injili.
Mwanga wa Injili. Mwanga wa Injili.
Jioni ya leo nitasoma katika Tito 2 mstari wa 11 na wa 12.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Isaya 58 mstari wa kwanza nayo inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Haleluya. Tito anasema kwa maana neema ya Mungu imefunuliwa. Hii neema inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia ili tuweze kuishi maisha ya utakatifu, ili tuweze kuishi maisha ya utauwa. Utauwa unawezekana katika dunia, katika dunia iliyoharibika, katika dunia iliyojaa uchafu, katika dunia iliyozongwa na shetani, bado tunaweza kuishi maisha matakatifu katika dunia iliyoharibika. Tito anasema tunaweza kuishi maisha ya utauwa, maisha ya kukataa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana umeishi maisha machafu, yawezekana umeishi maisha ya dhambi, inawezekana umevunja nyumba za watu vya kutosha, inawezekana umelewa vya kutosha, inawezekana umedanga vya kutosha. Imefika mahali umejikatia tamaa, unaona kama haiwezekani kuishi maisha matakatifu, unaona kama haiwezekani. Jioni ya leo ninakuletea habari njema. Inawezekana kuishi maisha matakatifu. Haijalishi umeharibu kiasi gani, haijalishi umeharibikiwa kiasi gani, haijalishi umeloga kiasi gani, haijalishi umeharibu kiasi gani, neema ya Bwana imefunuliwa. Wokovu wa Yesu uko mahali hapa. Ukikubali leo utaokoka. Historia yako mbaya inaweza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakupenda ndugu yangu mpendwa.
Yes.
Yesu hana upendeleo. Haijalishi ni mangapi umefanya. Yesu aliyopo mahali hapa anakuwazia mema. Usijihukumu kama Mungu hajakuhukumu. Ni wakati wako wa kugeuka sasa. Ni wakati wako wa kuacha maasi. Ni wakati wako wa kuacha dhambi. Ni wakati wako wa kumgeukia Bwana. Yesu hajawahi kumkataa mtu.
Yes.
Popote unakonisikia, popote unakonisikiliza, yawezekana wanaokuzunguka wamekuchoka, yawezekana ndugu zako wamekuchoka, yawezekana jamaa zako wamekuchoka, yawezekana rafiki zako wamekuchoka.
Naam. Yes.
Jioni ya leo ninaomba nikwambie, Yesu hajakukatia tamaa.
Naam.
Yesu hajakuchoka ndugu yangu mpendwa.
Yes.
Ni wakati wako umgeukie Mungu. Imetosha sasa kuishi maisha ya dhambi. Imetosha sasa kuikuwa kero kwenye jamii.
Naam.
Yawezekana ni matusi yamekuwa kero, inawezekana ni uzinzi umekuwa ni kero. Yesu anaweza kukubadilisha. Yesu hajawahi kushindwa. Haleluya!
Yeah.
Uchawi ni kitu gani mbele za Mungu? Ikiwa aliweza kumfufua Lazaro aliyekufa, hakuna dhambi inayomshinda Mungu. Ikiwa aliweza kumgeuka Sauli, kumgeuza akamfanya kuwa mtumishi wa Mungu, haijalishi umekuwa jambazi kwa muda gani, haijalishi umekuwa ni mwovu kiasi gani, Yesu anakuita jioni ya leo. Yesu yuko malangoni pako. Yesu anataka kufungue. Yesu anataka kupe amani. Yesu anataka kupe tumaini.
Yeah.
Acha kuhangaika na waganga.
Yeah.
Hakuna waganga siku hizi, kuna matapeli.
Yeah.
Unaenda unabebeshwa uchafu.
Yawezekana unajivunia dini ya babako, kama haijakusaidia jioni ya leo tumekuletea Yesu. Acha kudanganyika ndugu yangu, unatembea na makopo ya maji kutwa nzima, unatembea na mafuta kutwa nzima, lakini hayajakusaidia. Maji yenyewe unanunua, mafuta yenyewe unanunua, lakini hayajakusaidia. Unakunywa mafuta mabichi unatapika, unadanganywa kwamba ni roho chafu zinatoka. Katika akili tu ya kawaida, mafuta mabichi yanachefua. Unapotapika ina maana umechefuka. Wewe unakunywaje mafuta mabichi hayajachemshwa? Ina maana unachefuka kwa hali ya kawaida, lakini kwa sababu mwanadamu ni mbishi, kwa sababu mwanadamu amekataa kugeuka, amekuwa akidanganywa naye anadanganyika.
Ndio.
Jioni ya leo nakuletea Yesu aliye hai.
Yes.
Jioni ya leo nakuletea Yesu Mnazareti.
Na.
Yesu aliyetenda kipindi kile, Yesu aliyefufua binti yule, Yesu aliyemfufua Lazaro, anaweza kakufanya upya, anaweza kakutengeneza tena.
Ehe. Na.
Yawezekana umefungwa na tabia mbaya ya baba mzima, mtu mzima, unajiaibisha kwa mabinti wadogo. Njoo kwa Yesu akupe akili.
Yes.
Njoo kwa Yesu uweze kujiheshimu. Mama mtu mzima, unavua nguo mbele ya watoto sawa na watoto uliowazaa. Huo ni utumwa umefungwa.
Yes.
Shetani amekunyang'anya akili. Njoo kwa Yesu upate akili wewe.
Na.
Njoo kwa Yesu upate ufahamu wewe.
Ndio.
Njoo kwa Yesu ufunguliwe wewe.
Ndio.
Acha kuteseka.
Ndio.
Unatesekaje na dawa ipo?
Sema mama, sema mama.
Acha kuteseka na dhambi. Dawa ipo mahali hapa.
Ndio.
Dawa ipo hapa kwa Mama Ngoso.
Yes.
Yesu yuko hapa kwa Mama Ngoso.
Yes.
Yesu pekee ana jibu lako. Haleluya.
Amen.
Neema imefunuliwa. Neema ipo mahali hapa. Neema ipo Songea. Neema ipo Mahenge. Neema ipo Mashujaa. Haijalishi umeishi kwa shida gani, haijalishi umefanya maovu kiasi gani, haijalishi umevunja ndoa za watu kiasi gani, neno la Mungu linasema hata kama dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, yeye atazisafisha, zitakuwa nyeupe kama kusi na kaskazini, ndipo atakavyokutenga wewe na dhambi.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Historia yako inaweza kubadilika. Wamekukariri wewe ni malaya,